Ikiwa siku chache zimesalia kabla ya sensa ya watu na makazi, manispaa ya Mtwara Mikindani inaendelea na hamasa, na hivi leo yamefanyika matembezi ya kuhamasisha sensa katika mitaa ya mji wa Mtwara yaliyoongozwa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Dastan Kyobya na mbunge wa jimbo la Mtwara Mheshimiwa Hassan Mtenga. Akizungumza katika hafla hiyo, Mheshimiwa Hassan Mtenga amesema ya kwamba sensa ni lazima na yeyote atakayethubutu kususia sensa atafungwa miaka 2 jela.
Sensa sio hiari. Sensa ni lazima.
Hivyo hivyo.
Na sensa ipo kisheria. Na mwananchi yoyote atakayefika mahala akasusia sensa, adhabu yake ya kifungo ni miaka 2 jela. Sasa hili tusije tukaanza tunapigiana simu, unampigia DC, unampigia sijui meya, unampigia msaiki, mimi niko lock huko.
Lock up hiyo.
Msiturudishe nyuma kwenye maendeleo. Niseme nimshukuru Rais. Rais alituletea hapa fedha za shule milioni 400 karibu na 42. Lakini nataka niwaambieni tumepata milioni 442 za kujenga zile shule madarasa kutokana na population ya kwetu ya watu wa Mtwara. Maeneo mengine wamepata zaidi ya bilioni 2. Idadi yetu ya watu wa Mtwara inayosomeka ni ndogo kuliko wakazi waliokuwepo Mtwara. Na waombeni sana wananchi, twende tukajiandikishe sensa.
Naye mratibu wa sensa manispaa ya Mtwara Mikindani Mchumi Hassan Kahungo anaeleza ya kwamba moja ya kigezo cha kuwa jiji ni pamoja na idadi ya watu katika eneo hilo. Hivyo amewasihi wanamtwara kujitokeza kuhesabiwa ili kusaidia katika kufanikisha mipango ya manispaa ya Mtwara Mikindani kuwa jiji la Mtwara.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wananchi wa mkoa wa Mtwara, kama ambavyo tunafahamu kwamba kanda zote katika taifa letu zina majiji. Tukianza na kanda ya Ziwa kuna jiji la Mwanza, tukienda nyanda za juu kusini kuna jiji la Mbeya, kanda ya kati kuna jiji la Dodoma, kanda ya kaskazini kuna jiji la Arusha, wako katika mchakato wa kupata jiji la Moshi, kanda ya pwani kuna jiji la Tanga pamoja na jiji la Dar es Salaam. Tunapokuja kanda ya kusini hatuna jiji, lakini sisi manispaa Mtwara Mikindani tumekaa kimkakati kabisa kuhakikisha kwamba na sisi tunaingia katika huu mchakato wa kupata jiji la kanda ya kusini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunawaomba sana wananchi wa Mtwara kwamba wajitokeze kwa wingi. Kigezo mojawapo ambacho kitatumika katika kupanga majiji ni kutokana na kuwa na idadi kubwa sana ya watu. Tunafahamu wanamtwara wako tayari, na kwa sababu sisi ni halmashauri pekee yenye mpango mkakati wa uendelezaji wa mji, nina imani kwamba mtakapojitokeza kwa wingi na kupata taarifa ambazo ni sahihi, tutairahisishia serikali kuweza kuleta mipango ya kuhakikisha kwamba jiji la Mtwara linatangazwa.
Sensa ya watu na makazi itafanyika wiki ijayo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Wale wote watakaokuwa wamelala nchini usiku wa kuamkia siku ya sensa watahesabiwa. Abdullah Abeid, Global TV, Mtwara.
Moja kati ya air fresh ambayo inafanya poa sana duniani ni Poppy. Lakini kwa huku kwetu Afrika imekuwa ndiyo air fresh watu wengi wanaiogopa sana kuitumia ama kuinunua. Na hii ni kwa sababu kwenye maduka kumekuwa na Poppy nyingi sana ambazo sio original. Yaani watu wametoa kopi na kupoteza kabisa kiwango cha uzuri wa Poppy. Yaani unaponunua ile feki ndani ya muda mchache unakuta harufu imepotea, lakini pia haina ile harufu ya Poppy yenyewe ambayo inazalishwa ni original. Lakini haimaanishi kwamba Poppy original hakuna. Hapana, Poppy original zipo, lakini ni je, utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Karibu sana, kwa sababu leo nataka nikwambie kwamba Poppy original zipo na zinapatikana Afrika nzima, hata Tanzania pia Poppy original zipo. Lakini utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Kwanza, unaposhika box la Poppy original utaona lazima kuna sehemu imeandikwa DX, kwamba hiyo ndo kampuni ambayo inatengeneza Poppy. Lile box la Poppy ambayo sio original hakuna sehemu yoyote ambayo unaona kumeandikwa DX. Lakini pia unaposhika Poppy ambayo ni original, lile box lake juu hawajaweka nailoni yoyote ile. Poppy ambayo sio original utaona kwenye box pale wamekuwekea nailoni. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu. Lakini pia ndani ukiingia pale ambapo unaitoa Poppy, Poppy original ukiitoa kwenye kifuniko chake juu utaona pale imeandikwa DX. Lakini Poppy ambayo sio original kwenye kifuniko chake utaona hawajaandika kitu chochote kile. Bado naendelea kukuambia ile Poppy ambayo ni original kwenye kifuniko utaona kuna upapi umepita pale wa gold.
Utaona katika Poppy ambayo ni original ule upapi ni mdogo sana, lakini katika Poppy ambayo ni feki wameweka ule upapi ni mkubwa sana. Lakini pia pale ambapo umeshika Poppy original, wewe itikise, itatengeneza mapovu, lakini yale mapovu ndani ya dakika 1 ama sekunde 30 utakuta povu lote limepotea. Poppy ambayo sio original, tikisa lile povu itakaa hata kwa dakika 15 halijapotea, ujue hiyo Poppy sio Poppy original. Lakini kama bado unataka kuendelea kujiridhisha, chukua Poppy original kwenye chupa yake, angalia chini, utaona kuna lebo ya moto, lakini pia utaona kuna expire date. Lakini ukishika Poppy ambayo sio original, utaona hamna kitu chochote kile. Kama wewe ni mpenzi wa Poppy na muda mrefu sana ulikuwa ukitamani kurudi katika Poppy, basi naomba nikwambia kwamba Poppy bado ipo na imerudi kwa kasi kubwa sana. Tena Tanzania inapatikana original, zipo za kutosha.